Rafiki yako ashaitaka kukudinya, eh? And I'm not talking about a different gender, the same gender. STORY TIME, guys, of how my friend almost trapped me into a threesome. So sometime last year, one Sunday, I'm just chilling at my place and then I see a call. Who? My friend. Huyu dem tumekuwa na yeye the same campus. I've known her before. I wouldn't say like we are homies homies, but I knew her before campus. So yeah, tulikuwa the same campus. So she's calling me, I'm like, niko like enyewe sijakuona since nimalize shule and stuff. Probably have something good to say. So nashika simu. Ananiambia, "Sasa Mumbe, poa, umekuaje, bla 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 bla. Niko Nairobi, nilikuja Nairobi jana na boyfriend yangu." Mnafaa mshike hiyo part ya boyfriend because it is very important. Niko Nairobi na boyfriend yangu. Chali yangu ameenda job, it was on a Sunday. Chali yangu ameenda job na nilikuwa nimeboeka mahali where we booked to stay or something. So I was looking for company. Would you be interested tuende swimo? I tell her, yeah, it's on Sunday, yes. Mi tu niko kwa nyumba nimechill. I tell her, mi first of all sijui kuswim, by the way. Namwambia mimi naweza kuwa interested, enyewe nimekumiss. Sijakuona in a while. But hapo kwa kuswim mimi sijui kuswim. My friend was so determined to meet me. So she's like, "Usijali, kwani tunakuja kuswim peke yake? Si kuna vitu zingine, we will drink, we will do blah blah blah." I'm like, "Okay, my girl, okay, I'm coming, I'm coming." Yeah? Sijata nilikuwa nimechill kwa nyumba bure. Si nilikuwa nimeboeka nikikufa na depression kwa nyumba. Si nikuje tu nitoke nje kidogo. Mimi huyo hata nilikuwa nafua nguo actually. Nikaachana na manguo. I wish ningeendelea tu kufua manguo zangu. Kwa bafu haraka haraka nikaoga, nikakalia the next pikipiki haraka haraka, mimi huyo hadi kwa ile hoteli my friend alikuwa anakaa. Nimefika hapo, nilienda kama around kitu kaa saa 6 hivi. So she had told me we can come hang out, we drink, tukunywe. Okay, I stopped drinking hard liquor, but last year nilikuwa nakunywa bado. So she tells me, una come tukunywe, we use appetizers, if you know, you know, alafu tuende tukakule, and then now we can swim, but if you don't want to swim, you can just bangaiza somewhere around kwa swimming pool. Yeah, whatever, you know. I'm like, I'm in, yep. So sisi tumepiga mashots. Of course nimemkawia, it's been a minute, but this girl hakuwa anakunywa, like hakuwa anakunywa hiyo yenye ati itamfanya later on ajifanya amelewa. If anything, I'm the one who was taking the dry shots. When I take two shots, she was taking like one, because she was like, "Mi hata nilikunywa jana, mi hata nimekunywa shots zingine asubuhi, mi sijui nini nini." I'm like, so umeniita tukunywe anyway, ni sawa. Nitakunywa. So mi nimepiga shots kadhaa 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 kadhaa, nini nini nini. Then we use our appetizer and then we go for lunch. So huyu dem, acha niwaambie, nikikuja, she had told me, "Babe, haina shida, it's my treat, I will treat you, blah blah blah." And then I'm like, it's okay, I don't have a problem with you treating me. Honestly, sina shida yenyewe. Kama mama kunitolea form leo, hata mimi naweza kutolea form, so ni sawa, form ni yako. But I was like, aya basi, juu na understand we tu ni hustler kama mimi, acha nijilipie nini, acha nijilipie transport ya kukuja na ya kurudi. Transport will be on me because I understand that umeniambia there's already food and this and that, so let me bring something to the table. She tells me, "No, no, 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 my baby girl, hapana, hata hiyo transport yako nitalipa, nini nini nini." So at that point, it's not hainikuji na marinate or anything. I'm just like, my friend today has decided to be generous or something, so I'm like, it's okay, I'm coming. So mimi venye nilifika, ni alinilipia bike, okay, simply because she refused nijilipie. Nilikuwa willing kujilipia hata lunch. If I was willing to changa to contribute, ati to distribute, to contribute on whatever that was happening that day. Si tumeenda, tumekula, tumerudi. Now this is where the story is. We go back to the room. Now venye tumerudi kwa room, she starts now asking these rhetorical questions that are never ending, and I'm just like, wow. But again, it hasn't started hitting me anything. Like, hakuna kitu imeniokaia kwa akili. Huyu msichana ana this is my friend, guys. Huyu ni dem nimemjua for years and years. Huyu ni dem mi sijaijua she's gay or shit, eh? Now listen, I have nothing against gays. If anything, niko na marafiki malele, niko na marafiki magay and everything.
I only have a problem when you try to force your sexuality to me and I'm respecting your sexuality the same way I've respected your gay. Why are you not respecting I'm straight, bro? Why? Swali ya kwanza, babe, ushai kulala na dem? Yeah? Yeah? Nikamwambia hapana. Swali ya pili, babe, ungependa kukulana na msichana? Mm-mm, bado. Mm-mm. Swali ya tatu, babe, what's your, what did she ask? What's your, I don't know, biggest fetish ama weirdest fantasy or something? All my answers, I was directing them to answers that look like I'm straight as well. Even if I have a fantasy, even if I have a fetish, it involves a straight person. It will involve a man. It will not involve another woman. So she's like, babe, haujai kuwa interested? Niko like, no, no, bro, no, why? So as you are speaking, I have not started overthinking it yet, but I have started seeing the signs now from here and there, because I don't understand why you will out of nowhere start asking me these questions. Hatukuwa tumeenda swimo bado. So we got, nikamwambia, nika break that conversation. Nika like, we unanishtua, hebu tufanyaje? Tuende tuka swim. We have gone for swimming, nini, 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 tumeenda tumerudi. The only mistake I did was go back to that room and not change and just go home. Anyway, that was what I was going to do. But she somehow convinced me, Jumia sijui nini, wacha marafiki zangu, mimi sijui kujitetea ama nini shida. See how these things get me into problems, bro. So we go back to the room and I'm like, she knew, at that time ni kama around 5 or something. She knew I'm supposed to, I told her nimeacha manguo za kufua. So if anything, I'm coming to spend the day with you and then I'll be going back in the evening. And by evening, I'd already made it clear that nitakuwa naenda around 5:30 ama 6. Because lazima yenyewe niende nimalizie kufua manguo zangu. Sasa hapa ndio drama iko. So when you got back to the room, si tulikuwa tumevaa swimming costumes. So me I go to the washroom, naoga, nikavaa nguo zangu mimi nikaanza ningoje sasa niende home. Rafiki yangu she had worn some type of way bikini. Akatoa top ya juu. Akatoa top ya juu. Kutoa top ya juu. Okay, I've also forgotten to say hii room wanalala ni double bed or something. Zinaitangwa nini? Kuna vitanda mbili. So mimi nimeenda kukaa kwa hii kitanda ndogo. Ndogo. Tell me why this girl is coming to sit there. Now this is now where it started feeling weird. Ametoa top, alafu ananifanyia. Okay, anishiki per se, but anafanya vitu zingine hapo niko like, what are you doing? What are you do? So she starts touching herself. Now ameanza kujishikashika mwili ya juu, but she's in some type of way pretending she's anajikuna, anajikuna. Sasa nimeanza kufeel uncomfortable, assuming this is my phone and these are my eyes. Niko tu like hivi. Naionea tu hapa kando, lakini siangalii vizuri hivi. Sitaki kujipata nimeangalia sana, nijipate nimekuwa kwa hiyo situation. So mimi niko tu hivi naangalia tu na jicho ya kando hivi. Naangalia tu na jicho ya kando. So I can see the things that she has started doing. I have started feeling uncomfortable. Nimeanza kuchemka na kutetemeka ndani ya roho. I have not, sijaitoa bado, but the environment has started changing. I feel like, oh my Jesus, I'm not supposed to be here. I need to go right now. So nikamwambia, before it could go so far, I told her I need to go home. Kusema hivyo ni kama ndio nilikuwa nimekosea. Sasa rafiki yangu yeye ameanza kunikaribia, ameanza kunikaribia, anajikuna kuna, sijui anafanya vitu. Okay, at this point namwambia, yes, we are seated on the same bed, but because I don't want to entertain this, hata sijui mbona I did not just wake up and go, come to think of it. I don't want to entertain this, but I don't want to look disrespectful and I don't want, sijui, I'm just like, as long as you don't touch me, do your things. Wewe fanya mambo zako huko, lakini usijaribu kunishika. Ukinishika sasa ndo tutakosana. Beshte yangu amejishikashika. Beshte yangu amejishikashika with the intention of me seeing so that she can entice me or something, because that was the goal, that was the goal, that was the goal. I'm telling you, that was the goal. Huyu dem amejishika, huyu dem amejishika, huyu dem amejishika. Ameona mi siko huko. Ameona kabisa mi siangalii, like I'm not there, I'm not even, nimeshtuka, siangalii, niko kwa simu yangu whole time, I'm just on my phone. Huyu dem akaniambia je, it was now like around 5. By the time kutoka tuingie kwa room tuoge tu nini, I've already packed my things, my things are together. I want to go home. Kwa sababu sasa nimeona badala ni why am I entertaining this and I can just go home, and she knows I was supposed to leave at 5:30. I tell her Ni around 5:20 tunaelekea 5:30. Namwambia, bado anaendelea kujishikashika, ni venye mi najifanya siangalii. So I tell her, unajua nini, nataka kwenda home. She tells me, in fact my boyfriend ako pale kwa reception, chill umsalimie, since enyewe alijua mimi ulikuja kunikeep company as my friend na hakujui, na ningependa sana mjuane. Namwambia sawa basi, si wewe wataka basi mi nisalimie boyfriend yako, si it's just saying hi. Okay, thank God atako kwa reception, akuje nimsalimie aende. But before that, by the time she told me boyfriend yake kwa reception, alafu mi nimwambia ni sawa na mchill. Sasa akaleta stories zingine, akaanza kuniuliza, babe, nikuulize, unaweza have a threesome? Yeah? Guys, tumetoka kwa sasa kukulana na msichana, tena umenipeleka zile muna, what? Babe, nikuulize, ushai have a threesome? Unaweza have threesome? Nikamwambia, hii conversation ni uncomfortable. Mbona umekuwa ukiniuliza hizi maswali the whole day? Why are you directing these conversations to things like that? Akaniambia hapana. Okay, again, kumbuka tu we were drunk, so she's pretending. Hii time yote, by the way, hii time yote akijishikashika, hata akifanya nini, anajifanya amelewa. Okay, sijui kama ni kujifanya or she was sincerely drunk. I don't know. I don't know. I'd love to know. I'd love to. I hope you come across this video and obviously utajua ni wewe, 'cause hakuna mtu mwingine nimehang out naye last year akanipeleka swimming na akanifanyisha upuzi kama hizo. I am not an affectionate friend when it comes to girls, in terms of I don't even hug my friends. Like, I don't even hug girls. Miss, I don't, it's really unipata mi nimehug marafiki zangu madem. Na wamezoea, like wamezoea. Wamenizoea hivyo. Mi love language yangu ni every other thing, just not physical touch when it comes to a lady. Like, I'm not enticed. I am not enticed, and I want you to respect that. I am not totally enticed, and that's okay. That's okay. You don't have to make me feel uncomfortable because I said I'm straight. Because sababu mimi sijakufanya feel uncomfortable because you're gay. Go find your family. Go find your people. Me, I respect you. Honestly, I respect that, but go find your people. So tuko hapo tuna chill, chali yake of course ashaniuliza kama I would love to have a threesome and stuff. And I'm also forgetting to say, this girl is like 5 years older than me. This girl is like 5 years older than me. So she's in her late 20s, or she's probably in maybe 30 or 29. Or I assume she's either 29 or 30. He, ananiambia ati sijui chali yake. Nikamwambia mimi siwezi hata, actually I told her si ati hiyo idea haiwezi kuwa kwa akili. That is something I'd be open to in the future. And even if I'd be open to it in the future, I don't think I'd be open it trying it with mtu tu kama mimi. Like, that is what I answered her. Ndio ni mtu kwa hiyo mentality, hata kama ningekuwa nataka, si wewe bro, si wewe, wewe ni muri wangu, si wewe. Best yangu within no second sasa si ameona udem ni kama, and then she was also on phone, which I think she was communicating with the guy. They were, I don't know, I just have a feeling that this thing was huyo mwanaume wake na demu walikuwa wameongea, lakini sasa shida yangu, I think walikuwa wamesema wani marinate nilewe, wanilete kwa hii conversation na kama naweza ingia box, but wakapata mimi pombe zangu hazishikangi haraka, na wali mistake kwanza kuniuliza hizo ma conversation bado nilikuwa sober sober. So I was like, eh? So I was like, hebu lazima niende home. So the guy comes. Mi nishavaa nguo nataka kutoka, nimengoja chali yake aingie, anisalimie, nimjue, niende basi. See, that's the agreement. Tell me why the boyfriend, when he comes in, he says hi to me, yeah? Hi, yeah. Akaniambia acha nijirushie maji haraka. Akasema, akaambia chali dem yake, acha nijirushie maji haraka haraka and then nikuje to catch up. I want you guys girls to tell me how your day was, blah blah blah. Mi namwambia, do you know I'm supposed to go? I was supposed to just say hi to you and I'm going. This boyfriend sasa wakiwa wawili wananibembeleza, hapana kaa, you can stay, no, you can even sleep, there's another bed there. It can hit. So you guys, did you book this room ndio mniconvince kuna kitanda ingine, ndio nyinyi mniambie nilale hapa, ndio mwanze kufanya mambo yenu usiku nipate mmenishika, mmeniingiza hapo changu? I was texting with a friend, a very close friend of mine. So I'm updating her everything that's going on. Nikamwambia hata si mnaona nimetextiwa natafutwa. Mimi lazima tu niende nyumbani, nyinyi mtabaki poa. Akaniambia, I think she was supposed to make me niingie box ya kufanya threesome. By the time huyu chali anakuja jioni, I'm already comfortable, like I've already made out with the girl so that I can be comfortable making out with the guy too. Ooh, mnani marinate watu wawili. Hey! You guys just look at me and just see sex, bro. Anyway, yeah.
I left that scene immediately. Hata walikuwa wameniambia watanilipia fare, nikasema hapana, sitaki fare, sitaki pombe yenu, hata sitaki tena chakula, hata sitaki. Nilishiba hiyo mchana yenye hiyo chakula ulinipea mchana, nilishiba hiyo yenye ulinipea. In fact, I don't even know where I was going in the first place. Like in the morning ningefaa tu kukaa kwa nyumba yangu. But this girl na show hakuwa ameniambia directly we should have a threesome or anything. Huyu chali yake ndo alikuja kuisema openly, ni kama si mambo Nairobi ni hivyo ama siku hizi kwani kukoaje? And I'm like, bro. Yeah, so that's my story of how I was almost marinated to a very whatever threesome. Alafu dem bedhi alikuwa ananiambia ati babe, ndio maanake wewe unakosananga na machali zako haraka haraka. Ukitaka, huu chali yangu nimekaa naye miaka 4. Babe, ukitaka kukaa na mwanaume miaka 4, nafaa kufanya nini? Nafaa kuitikia threesome, nafaa kuitikia vitu kama hizo. And I'm like, bro. So I left that scene immediately. I went. This girl, I have never talked to her ever, ever since. Like, sikuwahi mwongelesha. Anajua nilitoka hapo kama nimekasirika because that was not me. Like, nilitoka hapo kama I'm not myself. Like, sijaoneshana vizuri nimekasirika, but I was like, you guys have really made me uncomfortable today, and it's the fact that I can't tell you direct that many, many bo, many bo, many bo. Like, it's the fact that siwezi waambia direct mmenikasirisha. So me, I left the scene, nikaenda kwangu, nikakasirika sana. I wish juu ni best yangu tunge have tu fun, like tunge have tu fun ya friends who had missed each other, who were just trying to catch up. But yeah, that's how I got myself stuck in a situation where I was not understanding. Nilipanda nduthi haraka haraka nikarudi kwangu, nilikuwa nimetetemeka, nikiambia Mungu tena na tena uniepushe na marafiki kama hao 2025. And please guys, 2025, I don't want to see such kind of friends. If you are bi, gay or anything, I have no problem with you. I respect your decision, I respect your sexuality, but I'm asking you to also respect my sexuality and understand that someone can be a straight as fuck and they can be a friend. Na ni hivyo, na ni hivyo. Okay guys, okay. Hivyo ninaomba sana you subscribe to my YouTube channel. Yeah guys, subscribe to my channel and see you on the next story. Mwah. Bye.